Ninaleta ujumbe mfupi sana. Ni ujumbe ambao nimetaka niuseme kwa muda mrefu na huwa ninausema sana, lakini sijaugusia kiundani zaidi. Leo nimetaka nichukue nafasi ya kugusia ujumbe huu kiundani zaidi. Ni ujumbe juu ya uchawi ndani ya makanisa na ndani ya viongozi wa makanisa na vyumba vya maombi. Viongozi wa makanisa na vyumba vya maombi. Kwa kuwa nilipotoka nchi ya Nyarugusu nilikuwa kule na kwa miezi miwili kama sikosei, miezi miwili na siku kadhaa. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo hasa Bwana ameanza kunifunulia baada ya kufika huku ambavyo vimekuwa vinatendeka kule. Pia Bwana akanipa maunabii mbalimbali kuhusu machafuko ndani ya vyumba. Bwana akaanza kunifundisha jinsi neno lake linafungwa sana. Kwa hiyo leo ninachukua nafasi hii ya kulisha neno hili kuhusu huduma ya Mungu, na pia ninaweza nikatoa onyo kwa watu wote ambao wanafanya matendo haya kuharibu kazi ya Mungu isiendelee mbele. Nitaanza kwanza na video kwa sababu kuna mtu ambaye amekuja kuyagusia na simjui huyu ndugu, lakini Bwana mbariki sana. Ni ibada ambayo natoka kuiona sasa hivi. Sasa baada ya kuiona, Roho wa Bwana amenipa shauku nije nikaigusie zaidi. Nitaplay hii video musikie maneno ambayo baba huyu au kijana huyu anayaongea, tuseme mtumishi huyu anayaongea. Ni maneno mazito sana na nimewahi kuyaongea mara nyingi hapa. Ni machafuko ambayo inatendeka sana hasa kwa wamama wa vyumba vya maombi na wababa wa vyumba vya maombi. Wachungaji hao au tayari washakufa, lakini ambao wamebaki na roho ni wababa na wamama wa vyumba vya maombi, ndio ambao wana roho kabisa wa utenda kazi, kwa sababu siku hizi sio wachungaji wengi ambao wana nguvu za uponyaji, nguvu tu ambazo tumeahidiwa na Bwana, sio wengi. Lakini ambao wamebaki na hizo nguvu ni wababa na wamama wa vyumba vya maombi ambao wanafanyia watu maombezi. Nitaplay hii video msikie huyu mtumishi maneno yake, alafu nitayagusia zaidi.
Niwaambie, tariki hizi muziandike katika vitabu vyenu, iwe kumbukumbu katika maishani. Ukitoka nyumbani kwako, mwalike Mungu nyumbani kwako. Mwambie Mungu, naenda katika ibada, niko namna gani na wewe? Kama siko sawa, niambie nikae nyumbani, na kama niko sawa, niambie niende.
Amen.
Usije ukapata aibu katikati ya watu. Kama mkubwa haki yake kukushika, mtoto mdogo atakushika. Viongozi wa vyumba, tumwachie Mungu akaongoze kazi ya Mungu. Usishike mtoto kwa ajili ameshikwa na Mungu, unakwenda kumkanyaga. Hacha. Na Mungu ana malengo na kazi yake. Bwana ameniambia niwaambie muache kushika watoto. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Shetani anaweka anga mitego maelfu kwa ajili ya vyumba vya maombi pamoja na makanisa. Ameniambia sitasema nikisikia woga hapa, nitawaambia wazi. Kama utaniua niko razi, niko free. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ameniambia niwaambie wachungaji wengi wanakaa katika madhabahu, wengi wanaanza kuuliza vitu kwa ajili ya kushika makanisa. Na kwa ajili ya hicho anavyosema watu wamekaa kwa ajili ya hiko, kwa ajili ni mpango wa shetani kuzimu. Hata katika vyumba vya maombi ni hivyo hivyo ndio atakwenda kuingia. Na atakwenda kuharibu ni kwa ajili ya nini? Pesa.
Ameanza na pointi kubwa kusema ya kwamba kabla mtu hajaja kanisani ahakikishe tayari ametengeneza na Mungu. Ameuliza Mungu, amemwambia Mungu, Mungu, je, niko tayari, niko vizuri na wewe? Na ndio maana tunapochukua ibada zetu tunachukua muda mrefu sana kutengeneza, ni kwa sababu hiyo ndio sheria ya kila ibada. Haupaswi uende kanisani alafu ndio umefika kanisani alafu umeanza misamaha. Watu huwa wanapaswa tayari wameomba misamaha wakingali manyumbani kwao. Lakini watu vichwa vigumu, tunakutakuta watu Hata kama tuwaambie mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi, watatoka manyumbani na vimazambi vyao. Ambaye alikorofishana naye yuko nyumbani, lakini anakuja kutengeneza kanisani. Huyo ni upumbavu. Tengeneza na mtu ambaye ulikorofishana naye huko huko nyumbani, alafu sasa njoo kanisani, utakuwa na kibali kikubwa zaidi. Aligusia hapo, alafu sasa alifikia pointi nyingine kubwa. Alifikia pointi ya kusema ya kwamba mkubwa atakapokuachia ujue ya kwamba mtoto atakubana na atakutoa nje na secondary utakuja kuaibika. Anaongelea kuhusu karama ya unabii. Wale ambao wanaelewa karama ya unabii, huwa ninasema sana mara nyingi, na pia nimesemaga hapa wakati nimejulisha watu kuhusu mkutano wetu wa mwezi, ulikuwa mwezi wa 4 tariki 30. Niliwaambia watu ya kwamba kusije wachawi nisije nikawatoa nje. Nilikuwa naongea katika roho ya kwamba akija mchawi kwa kweli kuja kuharibu mkutano, roho ya Bwana angekuja juu yangu na ningemtoa nje. Sasa mara nyingi kwa sababu sisi tayari tuna mahusiano na Mungu mazuri, mtoto wakati ni nabii hana yale mahusiano mazuri na Mungu. Sasa wakati Mungu anakuja juu yake, yani ule uwezo wa kujadiliana na Mungu hakuagi yuko nao. Yani Mungu anapomwambia toa huyu, anatoa pale pale. Lakini sisi manabii ambao tayari tumejielewa au tayari tuna kile kipawa kikubwa sana na Mungu, wakati Mungu anakuja juu yetu na anataka kutoa mtu nje, tunaweza tukajadiliana naye. Ninaweza nikamwambia Mungu, nipe nafasi niongee naye kwanza, nimuonye ili asiendelee kufanya hivi tena, watu wasije wakakuona vibaya. Unajua wanadamu wamekuwa ni vichwa vigumu sana, pia ni watu ambao ni wapinga Kristo. Wanadamu wengi ni wapinga Kristo, wanapingana na sheria za kiroho. Siku hizi roho Bwana akifukuza mtu kanisani, wanasema eti yeye roho gani huyo ambaye anabagua watu? Lakini roho anabagua. Ndio maana tena huwa ninafundisha sana jambo hili. Mkristo anaishi kwa ubaguzi. Biblia inatuambia kwamba wakati mtu ameasi na umepeleka jambo hili kwa makanisa, umepeleka jambo hili kwa mashahidi wameshuhudia kwamba huyo mtu kabisa alikukosea, hata kama ni ndugu yako, huyo mtu achana naye, acha awe kwako kama mpagani. Pia vile vile Biblia inatuambia kwamba wale ambao wanakataa Injili walaaniwe. Kwa Biblia inaongea mambo mengi sana kuhusu wapinga Kristo, watu ambao wanapingana huduma. Biblia inaongelea sana watu ambao wanawaletea injili nyingine tofauti, watu kama hao walaaniwe. Tofauti sasa ya Kristo yeye kusema ya kwamba nimeitwa kwa wale ambao walipotea, ule Kristo alikuwa ni Mungu. Mungu ndiye ambaye yani Mungu amejiita mwenyewe kwa wale ambao walipotea. Mungu alijiita kwa wapumbavu wa ulimwengu huu. Wale ambao wanaonekana wajinga ndiye ambao katika roho wana hekima, na wale ambao wanajiona wana hekima sana katika roho mara nyingi ni wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna ule uwezo wa kujadiliana na Mungu. Mungu usifanye kwanza jambo hili kwa sababu hawa watu ni waasi. Lakini wakati Mungu anakataa kukubali majadiliano hayo, hapo hapo roho wa Mungu atakusukuma zaidi na atatoa huyo mji. Atatoa huyo mtu mji. Na ukikataa, Bwana mwenyewe atakufunga na atakupiga chini. Na kama Bwana hakukufunga, atachukua wengine mtu na atamtoa huyo mje, na huyo mtu pia ana hasara ya kupoteza hiyo karama ya unabii kwa sababu ya kujifunga. Watu wengi sana wanapoteza karama ya unabii kwa sababu ya kujifunga. Sasa aligusia kwamba wababa na wamama wa vyumba vya maombi na wachungaji, wakati mtoto anataka kutabiri, wakati mtoto anataka kutoa mtu nje, wanawahi wanamfinya mguu. Ni jambo ambalo wanafanya sana. Mara nyingi watamfinya mguu au watamuuma kinyungutu. Wanafanya jambo hili sana. Sasa ninataka niwaibie siri kubwa wa nani ndiye ambao wanafanya matendo hayo kupitia kadiri gisi sasa Bwana wa majeshi alikuwa ananifundisha. Unapoona mama yako au baba yako wa kiroho hataki utabiri, mara nyingi elewa kwamba yeye ni mchawi. Kama sio mchawi ni mzinifu. Unanipata vizuri? Sasa huwa wanaogopa sana watoto ambao ni manabii, kwa sababu mtoto yeye hana ule muda wa kujadiliana na Mungu. Mungu anapokuja kwake atasema yale ambayo Mungu anataka kusema. Lakini sisi tuna muda wa kujadiliana na Mungu. Mungu, hiki kitu kinaweza karibu kanisa yako. Hiki kitu kinaweza kuonyesha sura mbaya. Unaweza ukajadiliana na Mungu. Ndio maana hata huyu ndo nani huyu Gideon amejadiliana na Mungu. Amemwambia Mungu, Mungu kama wewe ni Mungu, jambo hili litokee, na jambo hili likatokea.
Tena akampima mara pili. Mungu, kama wewe ni Mungu, jambo litokee. Mungu tena akajiprove. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huyo ni uchawi, ni wachawi, ni vyumba ambavyo vinaongozwa na wachawi, vyumba ambavyo vinaongozwa na washirikina, walevi, wazinzi. Hawataki manabii. Nabii anapotaka kutabiri, wanawahi kumfunga. Limetokea mara nyingi sana. Au huku Marekani watachukua microphone, wanapiga microphone hivi. Wanapiga microphone, wanaipiga kwa nguvu ili ile singa ya kiroho ikatike. Na roho Bwana huwa hataki fujo mara nyingi. Bwana ataenda zake, huyo nabii anabaki na lile neno tu ndani yake, halitatoka tena nje. Bwana tuhurumie sana. Sasa ole kwa wachungaji, ole kwa wamama na wababa wa vyumba ambao wanachanganya changanya uchafu na utakatifu. Ole kwenu, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu, na hata kama hajajichanganya, ambaye amezuia nabii asitabiri, mwenyewe amezuia, si eti nabii mwenyewe ndiye ambaye amejadiliana na Mungu. Kwa sababu Roho Bwana amesema ya kwamba roho wa manabii utii manabii, kumaanisha ya kwamba nabii mwenyewe ndiye ambaye anaweza kajadiliana na Mungu wake, sio eti roho wa au baba wa kiroho ambaye ni nabii ana ule uwezo wa kumshusha chini mtoto wake wa kiroho kama ni mapenzi ya Mungu. Na inatokea mara nyingi hapa wakati mtu amefurikwa, nina ule uwezo wa kumnyenyekeza kama baba wa kiroho. Ni baba wa kiroho tu, lakini mwingine akija kumbana hakuna kitu ambacho kitatokea. Lakini mimi ninapombana na kuna wengine hawatanyenyekea mpaka tena nitajadiliana na Mungu katika lugha za malaika. Oka selati more matsener bashepre la sinemen. Namwambia Bwana, Bwana huyu akingali mtoto, jenga makao kwa step by step, yani kwa utulivu. Kwa kila mtu ana neema yake. Sasa kuna nafasi, kuna watu ambao Mungu amekusudia atajenga makao kwa mbio sana. Sasa hao watu ambao Mungu anajenga makao kwa mbio sana, na kama maombi yao sio makubwa, mara nyingi huwa wanayumba yumba, wanayumba yumba, wanayumba yumba, au wanalalamika lalamika sana, wanalalamika lalamika sana. Ni kwa sababu Bwana makao yake ambayo amewaandalia na wenyewe maombi ambayo wanaomba hayalingani, yani kipawa cha Mungu na maombi yao hazilingani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo machafuko ambayo tunaona sana kwenye vyumba vya maombi. Vyumba vya maombi vingi sana, hasa kwenye nchi ya Nyarugusu, wengi wao ni wachawi. Wengi ni wachawi. Ndani ya vyumba 10, 8 ni wachawi. 8 ni wachawi. Sasa mnaweza mkauliza ni wachawi aje wakati wanaroa Mungu na wakati wanatabiri? Inawezekana. Ndio maana nimewambia watu wengi sana ambao wanamtumikia Mungu siku hizi tayari wamemkufuru Roho Mtakatifu. Tayari wamemkufuru Roho Mtakatifu. Yaani walikuwa na roho wa Mungu, tena wakakubali tena kuchukua mambo ya mivuto, wavutie watu kupitia nguvu za giza, au tayari wamekufuru Roho Mtakatifu, hawawezi wakasamehewa. Sasa ole sasa kwa watumishi wa Mungu ambao bado wakingali na ile neema, bado hawajakufuru Roho Mtakatifu, lakini wanaendelea kuzuia manabii wasitabiri. Wanasema eti ya kwamba anaweza karibu kanisa. Mwae kumfunga, mwae kumtoa nje asije karibu kanisa. Au nao Yesu Kristo wa Nazareth atadili na nyinyi katika ile siku yake ya hukumu. Kila mmoja ambaye alizuia manabii wasio na tabiri, ole kwake. Bwana anasema watatupwa motoni siku ile ya hukumu. Kuweni makini sana, kuweni makini sana. Zuieni pepo, msimzuie Mungu. Kama ni pepo ndiye ambaye imeleta unabii, basi kemeni hiyo pepo na pepo huwa inatoka. Lakini hawezi ukakemea roho wa Mungu, na roho wa Mungu hawezi akajipinga. Wakati munaona huyu roho anapingana na huyu roho, elewa kwamba hapo kuna roho ambaye ni mchafu. Na tutajuaje kama ni roho wa Mungu ndiye ambaye anaongea? Wakati roho wa Mungu anaongea, Bwana huwa anaweka mafuriko ndani ya wale wote ambao wana roho wa Mungu. Yaani wakati Mungu analeta ujumbe wake, labda huyo mtu sasa awe ni mshirikina tayari, au na ule uoga, yale maneno hayatatumika kitu ndani yake. Lakini wakati roho Bwana anaongea, na kama kuna watu hapo ambao wana roho wa Mungu, hasa kama kuna manabii, ni lazima huyo ujumbe hautapitia mtu huyo mmoja, utapitia watu wengine wawili au watatu. Kama hapo kuna manabii wa kutosha, haitakosa kupitia wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko ambalo Bwana ameleta ni Amosi ile sura yake ya pili mstari wake wa 11 hadi 12.
Neno la Bwana linasema ya kwamba pia niliinua manabii kutoka miongoni mwa wana wenu na manadhiri kutoka miongoni mwa vijana wenu. Je, hii si kweli enyi watu wa Israeli? Asema Bwana wa majeshi. Lakini sikia sasa hapa 12. Lakini mliwafanya manadhiri kunywa mvinyo na kuamuru manabii wasitoe unabii. 13 sasa. Sikia sasa sauti ya Mungu gisi nasema. Sasa basi nitawaponda kama gari lipondavyo wakati limejazwa nafaka. Bwana Yesu aturehemu sana. Na Bwana Yesu atuhukumu kwa haki. Atuhukumu kwa haki kabisa. Na ndo hasara kubwa sana. Bwana hapa anaambia wana wa Israeli ya kwamba nyinyi niliwainulia manadhiri. Yaani kulikuwa watoto ambao Bwana alikuwa amewateua wakingali tumboni mwa mama zao, akawateua, wa Samueli, wa Yohana, wale wote ni manaziri, wa Samsoni, Bwana akawateua. Lakini isipokuwa Bwana aliwateua ya kwamba wafanye kazi yake, makuhani, washika sheria, wanani, Mafarisayo walikuwa wanazuia hawa watu ya kwamba wasitabiri. Manadhiri ambao ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwa yao kunywa mvinyo, wakawanywesha pombe. Sio kitu, hakuna kitu kitatokea, kunywa tu. Na vile vile ndio machafuko ambayo inatendeka sana ndani ya makanisa na ndani ya vyumba vya maombi. Hata mtoto anapotabiriwa kwamba yeye ni naziri, hawajali tena sana. Unakuta hata kama ni baba yake wa kiroho, unakuta anamwambia anyoe. Unakuta anamwambia ajiachie, lakini wanashindwa kutembelea yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu huwa anaweka juu ya kila nadhiri wake. Na watu wanasema manaziri ni wana wa Israeli. Hapana, muache kujidanganya. Kila kitu ambacho kimetokea kwenye Agano la Kale imekuwa ni mfano, vikingali vinatokea sasa hivi, vimekamilishwa sasa kijumla. Manaziri wa Agano la Kale walikuwa ni manaziri wa kuilinda Israeli, lakini hivi manaziri wa Agano Jipya ni manaziri wa kulinda wokovu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. 13. Sasa basi nitawaponda kama gari lipondavyo wakati limejazwa nafaka. Eleweni ya kwamba siku ya kiyama, ile siku ya hukumu, watu wengi ambao sana, na hata kama ukuwa mchungaji, kama pia ulikuwa mtu wa kupiga piga kelele wakati nabii anatabiri, wewe unapiga kelele. Wamama wengi ambao ni wachawi wachawi huwa wanafanya hivi. Wakati Bwana ameanza kutabiri kupitia nabii, wanaanzaganzaga vurugo. Sema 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 baba, sema, tuambie kabisa, tuambie. Mara nyingi hao ni wachawi, ni wamama wachawi ambao hawaheshimu roho wa Mungu. Sasa wanangojea na wanataka kuonekana kama vile wanapongeza ule nabii ili watu wasiwawazie yao mabaya, kwa sababu mchawi hawezi tena akapongeza mtu ambaye atafichua siri zake. Sasa kwa kuwa wanataka ule mtu ambaye anaongea, yani kwa watu ionekane kama vile yeye amuogopi, kwa kuwa yeye ni msafi, anaanza kusema sema maneno kama hayo. Haya ni maviashiria ambavyo utajua kama unaongozwa na mchawi ndani ya vyumba vya maombi au mshirikina au mlevi wa kisirisiri. Ni rahisi sana kuzuia nabii asitabiri, na ni rahisi sana kusema sema hekima, hekima baba, hekima. Wanaanza kukata ile singa, au wanawahi wanamfinya nabii kinyungutu, inamtoa msinga. Hizo zote ni maishara ambazo zinafikia hatua ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa wale ambao mimi mtumishi sikuwa ninajua, mimi wamenifundisha kwamba niwe na hekima, nitoe unabii kwa hekima. Huo unajiuliza hivi. Kwanza watu wao wanatumia akili zao, waache upumbavu. Kweni unajiuliza hivi. Wewe walikuambia na baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho ya kwamba usio rahisi kutoa unabii, na wakati sasa chunguzeni hiki. Ndani ya ibada munakuja kumtafuta nani? Na munalenga nini? Ndani ya ibada unalenga Mungu aseme na nyinyi. Munalenga Mungu aseme nanyi. Kama ni uponyaji, Mungu aseme nanyi. Kama ni nini, Mungu aseme nanyi. Mungu anasema kwenye njia nyingi. Mungu anasema kwenye njia ya uponyaji. Lakini sasa Mungu hafanyi kitu bado hajawaambia kila ambacho atakifanya kwanza. Sasa wakati Mungu anakuja kubomoa kitu, anakuja kwa lengo ya kukipanda. Mungu anapong'oa, anapanda kingine kitu kizuri zaidi. Watu hawampi Mungu nafasi ya kubomoa vitu ili hasa vijenge vizuri zaidi. Acheni kwanza Mungu abomoe kitu. Kama muna mchawi ndani ya kanisa, acha Mungu amtoe huyo mchawi ili wengine ambao ni wachawi wasiendelee kufanya vurugo humo. Kama mtu ni mshirikina, huyo mtu osalatemerebos, achia manabii wamuonye hadharani. Twende Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza ile sura yake ya 5 mstari wake wa 20. Neno la Bwana nasema ya kwamba wale wanaodumu katika dhambi uwakemee hadharani, ili wengine wapate kuogopa. Ninakuagiza, sikia sasa, ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, shika maagizo haya pasipo ubaguzi wala upendeleo. Ni rahisi sana kukemea watoto wadogo, lakini sio rahisi kukemea mchungaji ambaye anasimamia kanisa. Mchungaji anayesimamia kanisa kama ni mzinzi na anaendelea kupanda kwenye madhabahu, nabii, mtoe huyu mchungaji kwenye madhabahu. Usimzuie Roho wa Mungu eti ya kwamba asitoe wake unabii. Kama ni Bwana anakuambia nenda ukamtoe pale kwenye madhabahu, kwa sababu kama mchungaji iko na uchafu kwenye madhabahu, hasara kubwa ni hii: maneno yote ambayo atakayoyahubiri hayajengi mtu, na wasimdanganye. Hata kama hiyo siku kuna watu ambao wamelia, ndio wamesema kweli, lakini hiyo maneno hayabaki na majengo ndani ya mtu, hayabaki. Oh, hayabaki ndani ya mtu, yanamjenga mtu kwa ukamilifu. Watu wamepakwa mafuta na makuhani feki, makuhani ambao wamechanga changa njia, wamechanga hii njia, wamechanga na hii njia. Mungu hakubali hayo mafuta. Hapa nilipakwa mafuta, lakini ilibidi tena Mungu tena anipake mafuta upya mwenyewe. Sasa akanipaka mafuta katika roho. Hata mke wangu alipakwa mafuta, lakini ikabidi tena mimi nimpake mafuta sasa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini Mungu hawajui. Mungu hawajui kabisa. Sasa vitu hivi vinaharibishwa haribishwa kwa sababu wanadamu wanataka watumie akili yao ya kibinafsi, na wakati tunapaswa tutumie akili ya Mungu. Wakolosai 3:5. Kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia, yaani usharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, ulafi, ambayo ndiyo ibada za sanamu. Kwa sababu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu inakuja. Sasa nyinyi munaachia watu ambao wanabeba hii mizigo ya ghadhabu ya Mungu eti waendelee kupanda panda kwenye madhabahu kabisa. Mtu amebeba huyu uongo, mtu amebeba huyu ulafi, mtu amebeba huyu uzinzi, mtu amebeba huyu ulevi kabisa. Endelee kufundisha fundisha watu, na mnajua ana makosa, mnajua kabisa ni mwenye dhambi. Unafunuliwa kwamba huyu mtu ni mwenye dhambi, lakini unaendelea kushiriki shiriki hapo. Mwache ibada za ujinga, mwache hivyo. Ibada za upumbavu mwachane nazo. Sasa ndiyo kweli Ibilisi naye kweli ana mbinu mbaya za kutumia manabii kuharibu makanisa, ndiyo. Lakini wakati ni Roho wa Mungu ndiye ambaye anakuja kutabiri, eleweni ya kwamba huyo ni Mungu. Na Biblia inashuhudia kwamba Roho wa Mungu hawezi akakana Mungu. Yaani Roho wa Mungu hawezi akalaani Yesu Kristo. Hawezi akasema Yesu Kristo alaaniwe. Nayo pepo haiwezi ikamtukuza Mungu ikasema Yesu Kristo ni Bwana. Pepo haiwezi. Pepo inaweza ikasema asema Bwana majeshi hivi na hivi, hivi na hivi, lakini kusema Yesu Kristo ni Bwana, pepo haiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio machafuko ambayo yanasumbua sana makanisa zetu katika nyakati hizi za mwisho. Wachungaji, makuhani, manabii, walimu, acheni kufundisha mambo ambayo hamjafundishwa na Roho Mtakatifu. Chunguzeni Biblia nzima, hakuna sehemu ambayo inatuambia kwamba na nabii anapotabiri kwa ukali sana, huyo nabii wamzuie. Bali neno la Bwana linatuambia kwamba lakini mliwafanya wanadhiri wangu kunywa mvinyo na kuamuru manabii wasitoe unabii. Yaani wakati wote unapoamuru nabii asitoe unabii, hata kama nabii huyo alikuwa analeta unabii wa hasira, hata kama ni Mungu alikuwa amekuja kufoka, usimzuie huyo nabii.
Usimzuie. Hasara ni kwako wakati umeanza kuzuia nabii wa Mungu, kwa kuwa nabii wa Mungu ni mdomo wa Mungu. Kwenye title ambayo Bwana akaletea title nzuri sana, nabii ni mfano malaika, ni mjumbe. Malaika ni neno ambalo linamaanisha mjumbe. Sasa Mungu ameleta mjumbe wake, kwa nini unamzuia mjumbe wake? Tafakarini, Mungu ameleta Mikaeli na mkamshuhudia na macho yenu, alafu mkampiga Mikaeli kofi au mkamfinya Mikaeli kinyungutu kabisa. Mnaweza mkafanya jambo hilo. Sasa kuna mara pia Mungu huwa anashusha malaika ndani ya nabii na malaika Mikaeli analeta ujumbe wake, lakini watu kwa upumbavu wao, kwa sababu hawana macho ya kiroho, hawamuoni yule malaika, wanaona fulani anataka kutabiri tena, wanakuja wanamfinya kinyungutu. Bwana Yesu aturehemu sana. Chunguzeni sana ibada zenu, na ole sana kwa watu, usije karibu huduma yako kwa sababu ya kiongozi wako. Kanisa nzima haiwezi kukosa nabii, na wasiwadanganye. Biblia inatuambia kwamba Bwana ameteua zile ofisi tano zile ndiye ambao amewaweka hapa kuwakamilisha watu. Sasa tunaweza tukasema kuna ofisi zingine zingine zingine, lakini ofisi ambazo zinashuhudiwa na Mungu mwenyewe na ofisi ambazo kabisa Mungu ameziteua mwenyewe. Na wakati Mungu anaita mtu, Mungu asemagi ya kwamba nimekuita utakuwa na fyagia fyagia kanisa. Ha? Ila Mungu kwenye njia kama hizo Mungu anawapa watu mashauku, au Mungu anasema na nabii, huyo nabii anamwambia huyu ndiye ambaye atakuwa anasafisha kanisa. Lakini hakuna wito wa kibinafsi ambao mtu anaitwa eti yeye kazi yake itakuwa ni kupika chakula kanisani. Hakuna eti sauti ambayo itashuka hivyo kali sana na kuambia hivyo. Lakini kuna sauti kali ambayo inapaswa ishuke kukuita ndani ya zile ofisi tano. Sio eti kwa sababu umesomea teolojia eti ya kwamba wewe nawe utafundisha nabii kuwa nabii. Hakuna elimu ambayo ni ngumu sana kama elimu ya nabii, kwa sababu nabii cha kwanza anapotabiri mambo mara nyingi hasemi katika fumbo zetu za kibinadamu. Akitabiri wazi anatabiri wazi, lakini kuna muda mwingine Mungu anasema katika mafumbo. Mtaniona kesho, mtaniona, lakini kesho ambayo Mungu anaongelea sio kesho, ni mwaka ujao, ni miaka 10 ijayo. Sasa kesho ikifika na kama huyo nabii hakutimia, watu hapo wanaanza kusema ya kwamba huyo nabii amedanganya. Lakini huyo nabii bado hajadanganya, bali ni watu ndio ambao bado hawajaelewa huyo nabii. Mnanipata vizuri sasa? Kama kingali roho ya Mungu, achieni roho ya Mungu afanye kazi yake. Najua mliwahi kufuatilia ushuhuda wangu, ndani ya ushuhuda nikasema ilikuwa channel hii haikuwa ina watu wengi, na tayari nimetoa maujumbe kadhaa, nimekuwa tayari nimetoa ujumbe kuhusu mavipodozi, manini manini kadiri na maono. Kuna hii mafuta ambayo wanaonekana wanatumia kuchubua ngozi, mafuta ambayo inaharibu sana watu. Wachungaji wanachubua, unakuta mchungaji ana vimadoa madoa vyeusi. Mchungaji wote amejaribu kwa sababu ya mafuta. Sasa nikawa ninatoa huyo maujumbe, Mungu anachukia sana mafuta yale. Sana. Vipodozi, manini, maereni. Sasa nimetoa ujumbe lakini hakuwa na watu wengi. Unajua kama sikosei, kama ilikuwa na watu wengi, ilikuwa labda watu 70 na kidogo, au kama sio 70 inaweza kuwa labda 90 na kidogo. Channel ilikuwa kabisa haiendelei. Na nikapokea uamsho wa Roho Mtakatifu na kukawa watu kadhaa sasa wakaanza kunipigia simu. Kwa wale watu kadhaa ambao walikuwa na 100 na kidogo wameanza kunitafuta hivi na hivi, mambo kama hayo. Lakini sasa mwishowe ndani ya hiyo miezi, ndani ya huu mwezi, sijui kama ndani ya hizi wiki mbili, kama sio wiki mbili inaweza kuwa wiki au mwezi. Ndani ya hizi wiki mbili kuna video ambayo nitafikisha elfu kama 30 au 40,000. Najua kama sikosei ilikuwa 30,000. Kweli ilikuwa ni sauti ambayo ni ngumu sana kuikubali kwa sababu video zote zilikuwa ziko chini na 200. Video zote zilikuwa ziko chini na 300 au 200. Yaani ma viewers watu na wote watu walikuwa wanatokea tokea kwenye Facebook. Ninasukuma kwenye Facebook, wanafinya sasa kwenye Facebook. Lakini kabisa watu wote kabisa ambao wanatokea mbali sana waje kufinya, ilikuwa kabisa ni sio kitu ambacho kilikuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninawahakikishia ndani ya hizo wiki mbili, hakika Ndani ya hizo wiki mbili video ikapata ma viewers ghafla 15,000, 16,000, 17,000, 18,000 mpaka ikafikia 30,000. Na hivi najua iko kwenye 50,000 kama sikosei. Ndani hizo hizo wiki mbili. Lakini sasa nataka nifikie point hapa. Lakini sasa kuna siku nyingine Bwana akaniambia ndani ya wiki hii nitainua channel hii. Wiki ilipita channel hiyo ilikuwa bado haijapata ma views, lakini nimekuja kuona sasa yale ambayo Bwana ameongea ikaja kutimia baada ya wiki 3 au 4. Watu tena wakaja tena kama mpunga. Kuelewa nabii ni kitu ambacho ni kigumu sana, hamwezi mkaelewa nabii. Hata mimi mwenyewe hapa ninatabiri mara nyingi, lakini hata mimi mwenyewe kuna vingine vitu huwa sivielewi mpaka tena nimuulize Mungu. Nabii wakati anaongea ni kama vile ndoto nayo. Ndoto unaweza kaota kitu na kikatokea kabisa vile vile. Lakini zingine ndoto unaweza kaota kuna, kwa sababu mimi pia ni nabii wa maono. Sasa ndani ya maono nikafunuliwa mtoto wa mjomba amefariki. Tukawa tunashikilia zamu ya kumuombea kwa sababu alikuwa na tatizo ya pombe, tunamuombea, tunamuombea, tunamuombea. Lakini ndani ya huyo huyo mwezi baba yake akafariki. Tena akafariki na hiyo hiyo tatizo la pombe. Kwenye maono nimeona ni yeye mtoto wa baba au mtoto wa mjomba. Lakini aliyekuja kufariki katika ulimwengu wote kabisa wa kimwili alikuwa ni yeye mjomba. Sasa mambo kama haya watu hawawezi wakaelewa. Na ndio maana kufundisha nabii, achieni manabii wafundishe manabii, na manabii ambao wanafundisha manabii, acheni njia mbili za kiunabii, musiwe Balaamu. Tuende katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza kama sikosei. Niko nina vipande vinakuja kadiri na roho. Msizani ya kwamba nimetafuta nimeandaa vipande hivi. Roho Bwana mwenyewe ndiye ambaye anavileta tu. Sasa karama kama hizi pia ni karama ambazo watu wengi hawawezi kaelewa. Kwa sababu hapa ninaongozwa na Roho, nenda hapa fungua kipande fulani. Lakini kuna muda mwingine Roho Bwana ataniambia kipande fulani, lakini mimi mwanadamu hicho kipande sikuja kukisikia vizuri. Sasa nikaja nikafungua kipande kingine tofauti ambacho Roho alikuwa ameniambia. Watu ghafla watakuja kuparamia ni nabii wa uongo, kwa kuwa kipande ambacho amekisema sio kipande ambacho kimekuja kuonekana. Sela trema sela prai hoga se trembergos hobrema se tenderbugos. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende katika kitabu cha Petro sura yake ya pili mstari wake wa 6 samani. Kwa maana imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe la pembeni teule lenye thamani, na yeyote atakayemwamini hataibika kamwe. Kwenu ninyi mnaoamini jiwe hili ni la thamani, lakini kwa wasioamini jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe lenye kuwafanya watu wajikwae na mwamba wa kuwaangusha. Wanajikwaa kwa sababu hawakutii lile neno, kama walivyowekwa tangu zamani. Lakini nyinyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa nyinyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamjapata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Wapenzi, ninawasihi mkiwa kama wageni na wapitaji hapa ulimwenguni, epukeni tamaa mbaya za mwili ambazo hupingana vita na roho zenu. Kuweni na mwenendo mzuri mbele ya watu wasiomjua Mungu, ili kama wanawasingizia kuwa watenda mabaya, wayaone matendo yenu mema, nao wamtukuze Mungu siku atakapokuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nabii wengi wa siku hizi wamekuwa ni watu tofauti na haya maandiko. Tabia ya nabii, manabii wengi Ni tabia kabisa za watu wa kidunia. Biblia inatuambia eti kwamba kuweni na mwenendo mzuri mbele ya watu wasiomjua Mungu, ili kama wanawazingizia, yani hata wengine wakija kuwazingizia. Kuna watu ambao wengi wananizingizia. Kuna kijana hapa ambaye akanizingizia eti ya kwamba ni hivi na hivi, nimemtabiria hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mwishowe kuna watu ambao walikuja kunishuhudia na watu ambao walifika hapo wakasema. Kuna watu wengine ambao wamenizingizia mwaka huu. Kuna wengine maneno ambayo nimezingiziwa hapa. Lakini kupitia matendo na ushuhuda na hata maono ambayo Mungu analetea watu, ni vigumu sana kupingana na mtumishi wa Mungu anayetembea kadiri na mapenzi ya Mungu. Yaani watu hawajioni tena kama kuwa taifa teule la Mungu. Wameanza kujiona hiyo ni taifa teule la kupokea hela. Manabii wengi wakikufundisha watakwambia kwamba karama ni mtaji, ufunuo ni mtaji, uponyaji ni mtaji. Sio mtaji. Ni mtaji wa kukufikisha mbinguni, sio mtaji wa kukupa wewe hela. Kwa sababu hata kama sadaka inatolewa, sio kila sadaka ambayo mtu huwa anaruhusiwa na Mungu kuihifadhi. Sadaka mara nyingi Mungu mwenyewe huwa anahifadhi sadaka hiyo. Sehemu ya 10 ni sehemu yako. Kwanza sehemu ya 10 zote. Yaani sadaka, yani hapo naongelea sadaka ile ambayo umepewa wewe kibinafsi. Hiyo ndiyo ambayo utahifadhi wewe. Lakini kuna sadaka zingine ambazo utazipewa kibinafsi, lakini Mungu atakwambia hii mtumishi, hii ni yangu. Inatokea mara nyingi. Asandre bokas. Le presi la pri ola sandre baserga. Unavyoendelea kuniongoza Bwana. Oh Katris, mwanadamu kibinadamu singeliweza mwenyewe. Sikieni sasa. Msikie maneno ambayo ninayasema, ni maneno ambayo yatawajenga, ni maneno ambayo yatamwepusha na mafundisho ya ubatili, mafundisho ya uongo. Hasara kubwa sana makuhani kuliko kuchukua nafasi ya kuwa vielelezo vya Bwana. Ewe ndio alikuwa tena watu ambao wanazingiziwa na tunajionea na macho yetu. Manabii wanazingiziwa na tunajionea na macho yetu. Mchungaji anazingiziwa na tunajionea na macho yetu. Ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Watu wa taifa takatifu. Wakristo ni watakatifu. Wakristo si wachafu. Mkristo sio mtu wa masherehe sherehe. Unakuta mchungaji anasimamia harusi, angalia sasa watu kwenye hiyo harusi, watu wanavaa vimapodozi. Kamwe sitabariki ndoa kama hiyo, ndoa ya mapepo. Kuweni na mwenendo mzuri mbele ya watu wasiomjua Mungu, ili kama wanawazingizia kuwa watenda mabaya, wayaone matendo yenu mema, nao wamtukuze Mungu siku atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamtukuze Mungu siku atakapokuja. Malaki ile sura yake ya 3. Nataka nigusie zaidi tabia za manabii na za viongozi, isipokuwa ninalenga sana manabii. Ndiyo kweli viongozi, hata wachungaji nao pia wanaharibu manabii, lakini nimetaka nigusie sana kwa sababu watu wengi ambao wanasimamia vyumba, watu wengi ambao wanasimamia vyumba vya maombi mara nyingi ni manabii. Kama sio nabii, mara nyingi ni mwinjilisti au ni mchungaji ambaye alipokea karama ya ufunuo. Sasa huwa ninaonea watu huruma sana kwa sababu yani watu unaweza ukahubiria, unaweza ukawafundisha mafundisho juu ya mafundisho, lakini mwishowe akisikia kwamba kuna nafasi ambayo kuna ufunuo, ataachana mafundisho yako yote aende kusikia ufunuo kuhusu maisha yake. Hii ni kweli, na ndio maana sipendagi sana kutoa ufunuo, kwa sababu pia hata ufunuo nao kueleweka kwa mtu wa kawaida sio rahisi. Na pia jitahidini sana tueni ufunuo kwa watu ambao wanamjua Mungu au watu ambao tayari wameelewa sauti ya Mungu, kwa sababu ufunuo wakati pia unaopokea, sio kila ufunuo pia unatokea wazi. Kuna mafunuo ambazo Bwana anaweza katoa inakuepusha na kitu fulani, na kuna ufunuo ambacho Bwana anatoa ni ya kukufundisha, na kuna ufunuo kweli ambao Bwana anatoa ni ya kukutengeneza. Yaani Bwana anaweza kafunua, unatembea kwenye njia hii, unapaswa kutengeneza.
Lakini pia Bwana anaweza kafunulia nabii, utatembea kwenye njia hiyo. Lakini sasa Bwana hatamwambia huyo nabii ya kwamba atatembea, huyo mtu atatembea kwenye njia hiyo, bali Bwana atafunua tu huyo mtu anatembea kwenye hiyo njia mbaya. Sasa kama huyo nabii akumuuliza Mungu, Bwana uniambie ili jambo limetokea au ili jambo litatokea, huyo nabii pia atakuja kuonekana kama yeye ni muongo, lakini Roho wa Mungu hadanganyi. Tena kitabu cha Mika, Mika ile sura yake ya 3. Kisha nikasema, sikilizeni enyi viongozi wa Yakobo, enyi watawala wa nyumba ya Israeli. Je, hampaswi kujua hukumu? Ninyi mnaochukia mema na kupenda maovu, ninyi mnao wachuna watu wangu ngozi na kuondoa mnyama kwenye mifupa yao, ninyi mnaokula nyama ya watu wangu, mnao wachuna ngozi na kuvunja mifupa yao vipande vipande, mnao wakatakata kama nyama na kuweka kwenye sufuria na kama nyama ya kuwekwa kwenye chungu. Kisha watamlilia Bwana, lakini hata wajibu. Wakati huo atawaficha uso wake kwa sababu ya uovu waliotenda. Hili ndilo asemalo Bwana kuhusu manabii wanaopotosha watu wangu. Mtu akiwalisha wanatangaza amani. Sikia sasa, mtu akiwalisha munatangaza amani. Kama hakufanya hivyo, wanaandaa kupigana vita dhidi yake. Sikia, kama hakufanya, kama mtu hakutoa sadaka, kama mtu hakupongeza nabii kwa ajili ya ufunuo, vita. Na manabii wengi sana ni hivi. Ndio maana ukiona nabii mara nyingi mafundisho yake yote ni sadaka tu, hawezi akakosa gusia sadaka. Huyo nabii, watu kama hao kuishi nao huwa ni vigumu sana, au kuwa karibu nao ni vigumu sana. Siku ambayo hauwafaidishi wanakutupa, siku ambayo unawafaidisha wanakulisha. Ole sana kwa manabii. Sikilizeni enyi viongozi wa Yakobo, enyi watawala wa nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ndiyo sisi wa Kristo. Sisi ndio taifa la Israeli. Sisi ndio watoto wa Mungu. Israeli ilikuwa ni mfano wa Wakristo wote, lakini hivi sasa tunabeba mzigo mzito zaidi. Acheni kuharibu injili ya Mungu. Acheni manabii watabiri. Achieni manabii waongozwe na Roho wa Mungu. Achieni manabii waongozwe na Roho wa Bwana. Si watu wao wanajiuliza Roho wa Mungu kama Roho wa Mungu. Nyinyi mnashuhudia eti ya kwamba Roho wa Mungu, hata kama wanaamini Utatu Takatifu, wanashuhudia kwamba Roho wa Mungu ni Mungu. Lakini sasa kama mnaamini Roho wa Mungu ni Mungu na mnaamini ya kwamba Roho wa Mungu naye yeye Mungu Roho na yeye Mungu Baba, eti ya kwamba wame coexist. Yaani mwanzo wa Baba tena ndiye mwanzo wa Roho. Kama mnaamini hivyo sasa, kwa wale ambao wanaamini Utatu Takatifu, kama mnaamini hivyo sasa, akili yako wewe ya kibinadamu inaweza kabisa tena ikapingana na huyu Mungu Roho ambaye ni Mungu wa mbinguni. Yeye Mungu anakuja kusema eti ya kwamba ninataka kuondoa huyu mchafu miongoni mwa watu. Lakini wewe mwanadamu unasema eti ya kwamba Mungu hapo umekosea. Sio eti ya kwamba umemsikia, sio eti ya kwamba umesema naye, unasema tu umekosea kwa sababu huyu ambaye anataka kuondoa huyu hapa anataka kumuondoa mchungaji, na mchungaji hapaswi kuondolewa. Lakini neno la Bwana limetuambia katika ile Timotheo wa kwanza sura yake ya 5, mstari wake 20 ya kwamba watu wawe wanaonywa bila mapendeleo, bila upendeleo wote ule. Isipokuwa inatuambia wazee waonywe kama wazee, lakini watu wote waonywe. Yaani waonywe tu. Yaani hata kama ni mzee, hata kama ni nini, mwishowe aonywe. Hola salamre. I le si ha se kai. Oh pray, oh pray, oh pray, oh pray. Asema Bwana wa majeshi, ole kwa wale ambao wanalichafua hekalu langu. Ole kwa wale ambao hawezi wakatabiri bila rushwa, yani hawezi wakatoa ufunuo bila rushwa. Prema prema pre. Ole wale ambao wamechanganya njia ya Balaamu na njia yangu takatifu. Ole kwao. Mpanga nimenyoosha, asema Bwana. Niko tayari kusafisha kanisa yangu, ninasafisha kanisa langu. Nitaua manabii, nitaangamiza wengi wanaochafua hekalu langu, wanaoteka manabii wangu na kuwaweka chini, wakati mimi Mungu nimetaka walete ujumbe wangu ndani ya kanisa ili watu wapate kujengwa. Nyinyi munawafunga makamba, munawafungia ndani ya mavyumba, kusema ya kwamba wasitabiri. Ole kwenu, mutaniona atrime preselalem, asema Bwana wa majeshi, nitaonekana ndani ya maisha yenu, nanyi mtasema kweli tumeshindwa kutembea kadiri na sauti ya Mungu, bali tumetembea kadiri na sauti yetu sisi wenyewe. Ole kwenu wanadamu. Ole kwenu wanadamu munaoendelea kuchafua hekalu langu na elimu zenu za uongo. Ninapotaka kusema nanyi, nyinyi mnalalamika hekima, hekima. Ninapotaka kusema nanyi, nyinyi mnalalamika hekima, hekima, hekima. Sasa ninawauliza, anayo hiyo hekima ni nani? Ni nyinyi au ni mimi Bwana wa majeshi? Kuweni makini enyi wanadamu. Ole kwenu wanadamu waasi, vizazi vya nyoka, vizao vya nyoka, mnajizaana nyinyi kwa nyinyi, mnajichafua hekalu langu nyinyi kwa nyinyi, kuliko muzae matunda mema, nyinyi mnazaa michongoma. Ole kwenu wanadamu. Mokas. Ole kwa wachungaji wanaotaka kuchunga wangu manabii. Nabii anayemchunga ni mimi Bwana wa majeshi. Ole kwenu nyinyi wachungaji, anayemchunga nabii ni mimi Bwana mwenyewe. Mimi ndiye ambaye ninamtuma. Hata kama nimemtuma miguu wazi, eleweni yule ni nabii. Hata kama nimemtuma bila shati, eleweni akingali nabii. Hata kama nimemtuma na mavazi ya kuchanika, eleweni yeye ni nabii. Hata kama nimemtuma na mavazi yasiyofaa, mavazi ya kimaskini, eleweni akingali nabii. Na sauti yangu sio maskini, sauti yangu trepaseltra sio kichaa. Hata kama anaonekana yeye ni kichaa, eleweni huyo ni nabii. Hamjasoma habari za Isaya trepaselaka alivyotembea uchi? Hamjasoma habari za Eliya okadrepa alivyotembea na vazi opresela kadri masala na vazi lililokuwa limetengenezwa kupitia mnyama? Hamjasoma pia habari za Yohana Mbatizaji? Mbona nyinyi, mbona mwelewi sekose la prai? Mbona mnaelewa maandiko yangu lakini mnashindwa kuiamini kwa sababu ya nia zenu mbaya? Ninawaambia acheni hiki, acheni hiki, acheni hiki, lakini wapi nyinyi mnaendelea kusema tutatumia njia zetu. Ole kwenu wanadamu. Ninawaambia fanyeni hiki, fanyeni hiki, wekeni mikutano mopreselati, wekeni mikutano ya utakaso ola sidrema, nami nitasema nanyi munakataa. Rebo setendrebo. Mikutano mnayoiweka ni mikutano ya uzinduo. Mnapozindua manyimbo zenu, nyimbo zenu munaniimbia motrisi, lakini maonekano yenu ndani ya nyimbo hizo ninyi ni uchafu, machafuko, udongo. Mnajidanganya wenyewe enyi wanadamu wadanganyifu. Rebashelate hose ala ala ala. Amwandai kanisa langu la kesho, mumekataa kabisa kuliandaa. Ninapoinua nabii ndani ya umri wa miaka 10, umri wa miaka 12, umri wa miaka 13, mnasema akingali mtoto mdogo bado hajamuelewa Mungu. Sasa yule anayeishi ndani ya mtoto huyo na yule anayesema na mtoto huyo, je, moprisla, nyinyi mnampita maarifa? Nani kati yenu anaweza akashindishana nami Bwana wa majeshi? Aselapri alelende ai. Nani kati yenu anaweza akapizana na sauti yangu na kusema kwamba sauti yangu haingurumi kama simba letrima? Ninaposema, hata kama nimesema kupitia mtoto mdogo, hakikisha katika roho mo Priscilla ai, amini katika roho la trima ai, nimesema kama simba lotrisine na ai. Naye simba anaponguruma, hakika motrisi minyama yote utetemeka les, nami nimenguruma osela i, na manyama yote ndani ya safina yangu itanguruma. Sitakubali kuwa na minyama michafu ambayo motrisendreboseka mimi Bwana nimeikataa kuwa ndani ya safina yangu, bali nitakubali minyama ambayo mimi mwenyewe nimeiteua nami nimekubali netrisa. Sitakubali minyama ambayo imechukuliwa kwa rushwa. Sitakubali minyama ambayo imejitorosha yenyewe bila sauti yangu ndani ya hekalu langu. Basi jichunguzeni enyi wanadamu, chunguzeni enyi makuhani. Kweli nimekuita kuwa kuhani? Hakikisha ni mimi ndiye niliyekuita Rebosete. Kweli nimekwambia wewe ni askofu? Hakikisha ni mimi ndiye nimekuteua Ramaselatise. Na kama hakusikia sauti yangu, hakikisha umeteuliwa na nabii Moprise. Hakikisha umeteuliwa na umehakikishiwa na watumishi wengine ambao wamenisikia mimi. Otriselama. Ole kwa wale wote ambao walibarikiwa na watumishi ambao mimi Mungu siwajui. Mabarikio yao nami Mungu pia siyajui. Okasela ai.
Ole waliobatizwa na watumishi wa Mungu ambao mimi siwajui, na tise ubatizo huyo mimi Mungu siujui. Amesalani. Ole kwa wamama wa vyumba na wababa wa vyumba ndani ya makanisa la tise. Nabii asitabiri bado hajaumiwa kinyungutu. Nabii asitabiri bado hajatolewa nje. Ole kwenu nyinyi wachawi ambao mnaendelea na kuwaombea wagonjwa Mose. Ole kwenu nyinyi wachawi ambao mnaendelea kutoatoa maufunuo, alafu mmechanga ufunuo, mmechangana Mose asala, mmechangana nyinyi kwa nyinyi Motrisi, wamoja wa giza, wengine watakatifu. Ni aje mutajichanga na njia mbili, eti ya kwamba mutaendeleza injili yangu? Nimewakataa, asema Bwana majeshi. Nimekataa vyumba vingi, nimekataa kanisa nyingi, nimezikataa, nitaziharibu mwenyewe kwa mkono wangu. Hakika ola semena, dunia itapita, maneno yangu hayatapita, asema Bwana majeshi. Nitajionyesha Motrisi, utukufu wangu utajionyesha. Nitaonekana kwa wale wote ambao wanaotaka mimi nijionyeshe, nitaonekana kwao. Wanaonitafuta kwa bidii na kwa hamu, wanaotafuta uamsho wangu, kweli nitashuka ndani yao, nami nitajenga makao. Nitateua vijana, nitateua wale ambao nyinyi hamkutarajia, wale ambao hawakusoma, kwa kuwa nyinyi mumesema tumesoma, mimi ni dokta, mimi ni askofu, mimi ni hivi neoselati, nimesomea huku, nimesomea nchi za mbali, nchi za kigeni, nchi za mbali na nyumbani. Kwa hiyo wanapaswa kuniheshimu hata kama ni wadanganye, mimi ni wasomi kwa zidi, kwa hiyo inawapaswa kuniheshimu tu vivyo hivyo. Ole kwenu wanadamu mliotegemea elimu yenu kuliko kutegemea mimi Bwana majeshi. Someni maandiko. Ule anayetegemea akili yake mwenyewe ni kipi ndicho ambacho kitamtokea? Na ule ambaye anajitegemea, imeandikwa nini? Motrese, imeandikwa kwamba alaaniwe. Se se mai se masai sibre si otrepai o aleme asetriko. Acha mwenyewe sasa nitafundisha mo katremai nabii letisi. Mukisoma Yeremia sura ya kwanza, nabii hajateuliwa na mwanadamu la trisea. Mukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3, vile vile nabii hajateuliwa na mwanadamu. Okase metre la seme oprime prema prame pre. Mkisoma Luka sura ya kwanza, nabii hajateuliwa na mwanadamu. Osemenema. Nataka kusema nini sasa enyi wanadamu? Nataka kusema acheni mimi Mungu niteue wangu manabii. Nyinyi ambao mnafundisha kwamba manabii walikuwa katika Agano la Kale, hawamo tena katika Agano Jipya. Someni Agano Jipya. Je, Yohana Mbatizaji sio nabii? Okatre masendre boseprika. Alafu mkisema baada ya Yesu Kristo kutukuzwa mole metre pa hakuwa tena manabii. Sisomeni kitabu cha Matendo ya Mitume rebo shetendrebo salaka. Na someni pia hata kitabu cha Ufunuo, yale ambayo mulio yasoma. Je, ule sio unabii? Oseme mm atrime a. Wangelijuaje kurudi kwangu itakuwaje bila kuweka roho ya unabii ndani yao? Nyinyi waongo, matapeli, munaokataa kuonywa. Mosila, leo munalala ovyo Mosila, kesho munahubiri. Leo munakunywa ovyo, walevi watupu nyinyi, kesho munafundisha mo lm s kala m s 3. Leo munaloga, lakini kesho munaenda kuombea hao hao ambao mmewaloga ili muwakule vizuri. Mose, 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 Mose. Ole kwenu, ole kwenu wanadamu, ole kwenu, ole kwenu wanadamu, ole kwenu, ole kwenu, ole kwenu, asema Bwana majeshi, ole kwenu. Hasara itawafikia hakika, simba wa kabila wa Yuda amenguruma. Mopreselate. Mara nyingi nimetuma manabii kuwaonya kwamba niko malangoni, nami katika nyakati hizi za mwisho, injili yangu hii ya mwisho, ninafanya utafiti na ninafanya utakaso, ninasafisha wale ambao wanataka kutakaswa, nami nitawaacha wale ambao wamenikataa. Rebos elatri alms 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 alms. Ole kwenu rekasidre alm. Ezekieli okar ama asi salati. Sura ya 3 o premaselati na. Mstari wake wa 15 asema Bwana majeshi, Nikafika kwa wale watu waliokuwa wamishoni huko Telabibu, karibu na mto Kebari. Nikakaa miongoni mwao kwa muda wa siku 7 nikiwa nimejawa na mshangao. Mwishoni mwa hizo siku 7 neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekufanya uwe mlinzi wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo sikia neno nisemalo, ukawape onyo litokalo kwangu. Opresa, nami leo nimemteua mtume wangu alete onyo kwenu. Mimi Mungu na Tresa nimemteua, asema Bwana majeshi. Ole kwenu mopreselati, mbona mtetemeki na neno langu? Hamjui ya kwamba ndani ya neno langu mna uzima, ndani ya neno langu mna uponyaji? Hamjui wale ambao wanaotii wangu unabii, wanaotii yale ambayo yanasemewa na wangu manabii, hamjui ya kwamba baraka tele huwa imewafikia leo? Rese kasela me netre si trepose la prema pre orime. Yeremia 31. Mstari wake wa 20 asema Bwana majeshi, je, Efraimu si mwanangu mpendwa, mtoto ninayependezwa naye? Ingawa mara kwa mara ninanena dhidi yake, bado ninamkumbuka. Kwa hiyo moyo wangu unamwonea shauku, nina huruma kubwa kwa ajili yake, asema Bwana. Trepa, isipokuwa ninawaonya enyi wanadamu, isipokuwa ninawaonya kwa ukali, eleweni ya kwamba ninawapenda, ndio maana ninawaonya. Eleweni ya kwamba ninakumbuka njia zenu wakati mlipopokea wokovu. Opres, mbona mulikuwa na shauku kubwa ya kunitumikia? Mbona mulikuwa na mioyo mikubwa sana ya kunitumikia? Lakini mwishowe mulisahau. Rebashetenderebo. Lakini mwishowe mulisahau. Mwishowe mkachia fedha imutawale. Mwishowe mkachia rushwa imutawale. Tengenezeni njia zenu. Tengenezeni njia zenu. Nyinyi mliochanganya, tubuni mbele ya makanisa, tubuni mbele ya watu, nami Mungu nitawasamea, nami Mungu nitawafungua na machapa zote za kiuchawi, chapa zote za kijini na za kipepo. Mimi Mungu nitang'oa. Pepo sio kitu kwangu, jini si kitu kwangu. L A S R G. Marko sura ya 6 mstari wake wa 12. Neno la Bwana sema, kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba inawapaswa watu kutubu na kuacha dhambi. Ala setre mate moko. Sikilizeni nyinyi, nimewatuma mkawahubirie watu waache dhambi. Sasa wakati nyinyi mnakataa kuwahubiria watu waache dhambi, mimi ninateua nabii aonye sasa na trepala la. Lakini wakati nabii anataka kuonya, nyinyi mnakataa. Sete mergo. Munasema hekima, mutalea kwa hekima. Nyinyi mnanizidi mimi Mungu hekima, asema Bwana majeshi. Nyinyi mnanizidi mimi Mungu maarifa, asema Bwana majeshi. Nyinyi mnanizidi, nyinyi mnanizidi nguvu, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Sikilizeni wanadamu, nimewatuma kufanya nini? Someni maandiko kwa umakini. Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba inawapasa watu kutubu na kuacha dhambi. Yaani watu kutubu, sio mtu prepasalata. Lakini nyinyi mnakusanya mtu kwa mtu, mmoja mmoja, kikimya kimya, motresai, mnamwambia acha hiki, lakini wale wengine wote kwa kuwa wanatoa masadaka hamtawaambia. Ole kwenu mliopenda fedha zaidi yangu mimi Mungu. Ole kwenu rebosh aile metrekai, asema Bwana majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo, ninakushukuru kwa sauti yako. Baba, wewe ndiye Mungu wa mbinguni na hakuna Mungu kama wewe. Sifa zikurudilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi wapendwa. Mungu anabaki kuwa Mungu. Neno la Bwana linashuhudia kwamba Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Yesu ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine, hajajigawanya. Yeye ni mmoja, ni mmoja, na yeye ndiye ambaye atakayehukumu watu wake, apate kutupatanisha sasa na ufalme wake milele na milele. Tafakarini sana maneno ya manabii, chunguzeni sana maneno ambayo munafundisha. Inaweza ikawa munafundisha watu wasimhubiri Mungu, inaweza ikawa munamzuia Mungu mwenyewe tena mwenye kanisa yake ya kwamba asilichunge kanisa yake. Kwa nini? Ela, sadaka. Injili sio mapato. Injili ni kupata mioyo na nafsi za watu zifike mbinguni, zisianguke jehanamu. Oh, kasebra. Tanzania ninakuja mwaka huu Mungu akijalia. Sasa hivi kitu ambacho kimezingua ni vitambulisho. Sasa wameniambia worst case scenario vitambulisho vinaweza vikaja mwaka ujao, ila Mungu yuko ngambo yangu, ninajua nitafika tu. Mwezi wa 11 Mungu akinijalia, ninapanda ndege nafika huko. Ninakuja hapo nitaweka semina kadhaa, pia nitakuwa na ubatizo. Wale wote ambao wanataka kubatizwa upya kwa jina la Yesu Kristo, na wale wote ambao pia wana haja, wana hamu ya kupokea Roho Mtakatifu, kwa kuwa pia kuna Wakristo wengi ambao hawana huyo Roho Mtakatifu. Ninakuja huko, Bwana ananituma Tanzania apate kuteua watumishi wa Mungu huko Tanzania, apate kuinua wengine manabii, apate kuinua wengine wainjilisti, apate kuteua wengine wa mitume, kwa kuwa kuna wengi ambao watafungwa sana. Kuna ambao Mungu anateua lakini wanafungwa na elimu za uongo. Mungu anawateua, wanafungwa na elimu za uongo. Bwana anakuja Tanzania na Bwana analeta uamsho Tanzania, na ninaamini tu tutaonana uso kwa uso, na amani ya Bwana iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo, amen.